Unajua bwana, kuna proposal moja ambayo tumeipeleka kule katika ile taasisi. Ile proposal inatakiwa ifanyiwe kazi haraka.
Sawa.
Ila sasa nyinyi mna kawaida kwamba yani mnakwepa kwamba yani mkipewa kazi basi kazi yenyewe hamfanyi kwa wakati, yani basi mpaka tuanze kuzungushana, mpaka kufanyeje kufanyeje, tutakosa hela.
Ah, bosi hamna, hii imeisha.
Umeona?
Haina tatizo, hii imeisha kabisa.
Unajua vitu kama hivyo tunaweza tukawa tunatafuta mchawi nani, kila siku tunatafuta mchawi nani, kumbe kwamba mchawi ni sisi wenyewe.
Kweli.
Kwa sababu kwamba inavyokuja kazi, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ile kazi inakuja, tunapokea, tunaandalia bajeti vizuri, then hii mnafanya. Lakini sasa mnavyochelewesha kazi inakuwaje sasa namna hiyo?
Ah, bosi imeisha, haina tatizo, haina tatizo.
Umeona?
Mimi hapa ndo nipo kwenye process.
Umeona, kwa mfano kama project hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nimempa yule nani yule mwenzako yule, nimempa nani yule? Nimempa. Mpaka leo unaambiwa project haijakamilika, mpaka leo project ipo nusu hapa. Sasa namna hii tunafanyaje kazi namna hii? Hivi kweli hela tutapata kweli kwa namna hiyo? Hatuwezi kupata hela kwa namna hiyo.
Nani big?
Bigi yani mwaga anazinguaga sana. Yani project tayari hapa nishafikia hatua hii hapa. Wale majamani, kitendo tu cha sisi sasa kusema kwamba project kwamba tumefikia at least hata 75%. Lakini kwamba wale majamaa unakuta jamaa yule yani unakuta kwamba kazi hafanyi. Umeona? Hela hatupati namna hiyo. Umeona? Mimi vitu vingine nachukia sana huyu.
Sawa bosi, nimekuelewa bwana, usiongee sana. Mimi tena mzee wa kazi mwenyewe unaelewa kwa sikuangushagi. Hapa kazi kwenda mbele. Kubwa tupige mzigo bila kuchoka, mambo yataenda. Alpha.
Oa vipi Dully?
Fresh kama mwanangu.
Kama mambo nasemaje mwanangu?
Fresh, nielekeze.
Sasa mwanangu, mwanangu hali imezidi kuwa ngumu mwanetu. Yaani kila kitu kimekuwa kigumu. Yaani tunafanya kazi kama tufanye kazi. Yaani sisi hatutofautiani na jobless people.
Kazi bwana, mimi naona bwana tuache hii kazi. Kazi hamna promotion, hamna pin nini, tunatoka muda hadi jioni.
Tunafanya kazi kwanza overtime. Umeona? Lakini bila hivyo mshahara mdogo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaonaje? Mimi nimepanga mwanangu, mimi niache kazi.
uache kazi.
Mimi niko tayari mwanangu, tuache kazi tu. Yaani mimi nikiambiwa leo hii leo nipo tuache kazi tu. Bora niache sasa. Mambo gani? Unafanya kazi kila siku alafu mshahara wenyewe mdogo.
Hizi kazi gani?
Ila unajua mimi niko na bosi afu maneno yote ameyasikia, na hapa tulikuwa tunajadili kuhusiana na proposal.
Yaani mimi sijasema hivyo. Yaani sio kama niache kazi Dully bwana. Hamna. Dully. Dully.
Huyo si bigi huyo.
Ni yeye Alpha.
Sasa cha kufanya haina shida. Sawa eh? Haina shida, mimi nishamsikia wewe, wala haina haja mimi kunielezea. Haina shida. Nishamsikia. Kwa hiyo cha kufanya sasa, wewe mwambie haina shida, mimi nitamtafuta mtu mwingine ataingia. Yeye anajua kwamba nani kazi kupata kazi, na ukiona kazi kufanya kazi basi acha kazi uone kazi kupata kazi.
Basi sawa bosi, haina tabu. Imefika hiyo.
Anaita wajua hapa.
Mimi nimemwambia sio kama niache kazi, vitu vidogo tu hivi Dully amefanya nini sasa Dully?